Viongozi wa baadhi wa makanisa kwenye kaunti ya Lamu wamejiunga na viongozi wengine wa kidini kupinga mswada uliowasilishwa bungeni na seneta wa kaunti ya Tana River wa kudhibiti dini unaolenga pia kudhibiti dini. Wakiongozwa na mwenyekiti wa ushirika wa wahubiri wa Lamu Samson Kiara, kuundwa kwa sheria hizo mpya kutaathiri utendakazi wa makanisa nchini. Wanadai hawajajumuishwa kwenye uundaji wa sheria hizo mpya licha ya wao kuwa watakaoathirika na sheria hiyo iwapo itapitishwa bungeni.
Katika vipengele tunavyoona katika hii miswada ni mambo ambayo kwamba yanakwatua moyo, mambo ambayo kwamba yanaweza kufanya kanisa kudorora, na kwa hivyo tunaomba hii miswada isiendelee, irudi kwetu, tuijadili upya, tutoe maoni upya na tukubaliane na vipengele ambavyo kwamba vinastahili kuwepo.
Sisi kama wachungaji na pia watu wa kanisa tunalipa ushuru ambao unalipa chifu, tunalipa assistant chief, tunalipa DCI, tunalipa mtu wa NIS. Hao watu wote tunawalipa wafanye kazi ya usalama. Jambo lolote ambalo linadhuru maisha ya mtu ya kawaida, kama mtoto kufa kwa sababu amenyimwa chakula, hiyo ni kazi yao.
Kanisa la Kristo hapa Pwani na maeneo ya Northeastern liko under persecution, linapitia mateso. Tumekuwa na mambo ambayo yanapingana na imani yetu, na wakati itakuwa mambo ya registration ya kanisa inaweza kuwa devolved ikaingia katika kiwango cha county, basi bila shaka itakuwa imetuweka katika shida kubwa kama kanisa.
Tukisonga mbele, mtazamaji, ni kwamba wanachama wa uchapishaji